Mheshimiwa Mwantona ni tumaini timilifu jimbo la Rungwe. Kwa nini ninasema hivi? Kuelekea uchaguzi mkuu tarajali mwaka huu 2025 ambao utahusisha wataka urais, ubunge na udiwani. Nimeanza kutembea katika majimbo kusikiliza na kuona utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa viongozi wanaoenda kuhitimisha ama kuanza upya katika nafasi zao. Je, wametekeleza ahadi zao? Wataalamu wa ligi za siasa wanasema uzoefu unaonesha kwamba ni rahisi sana kumng'oa diwani au mbunge aliyehudumu kwa miaka 10 katika nafasi hiyo kuliko diwani au mbunge aliyehudumu kwa miaka 5 tu. Leo tuangazie kata ya Kiwira iliyopo katika jimbo la Rungwe mkoani Mbeya, na mbunge wa jimbo hili ni Mheshimiwa Antony Albert Mwantona. Sifa mojawapo ya mbunge huyu, baadhi ya wananchi wanasema ni kiongozi mwenye shukrani na anayemiliki masikio zaidi kuliko kumiliki mdomo. Yaani, anataja kuwa ni msikivu kwa wananchi bila kujali hali zao wala itikadi zao za siasa. Katika kata hii ipo miradi kadhaa iliyotekelezwa ikiwemo nyanja za afya, elimu, maji na uchumi. Wananchi wa Kiwira wanasema mbunge huyo baada ya kuingia madarakani na kuwasikiliza wananchi mahitaji yao, alianza kutekeleza kwa uhakika ahadi zake kwa kushirikiana na wananchi wenzake wa kata ya Kiwira. Wanasema aliwapelekea mabati 204 kwa ajili ya kuezeka zahanati yao iliyopo eneo la Kanyegere. Katika kijiji cha Kikota wanasema aliwapelekea bati zaidi ya 100 kwa ajili ya ujenzi, huku akipeleka mifuko ya saruji 100 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Ukukwe. Wanayataja mambo yanayokumbukwa na kwamba mbunge huyo ameshiriki nao pia katika kutatua kero za maji na kutoa kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa tanki la maji lililopo eneo la Newland, huku mradi wa maji Mpanda Panda ukiwa unasonga kwa milioni 500. Pia wanayataja makaravati 4 kuwa yalitolewa na mbunge huyo kwa ajili ya eneo la Kikota, na zaidi wanasema hawawezi kusahau mradi wa maji Kanyegere na uanzishwaji wa ujenzi wa soko la mazao eneo la Karasha. Kwa uchache leo tutamatike kupitia miradi hii ambayo imesisimua kata ya Kiwira, na ndio maana ninasema kwamba tuendako majimboni, Mheshimiwa Antony Mwantona ni tumaini timilifu katika jimbo la Rungwe mwaka 2025.
Bomba kule ndio hili. Ndio maana nilisema kuna mabomba mengine na hilo na hilo yote kwa ajili ya kuhudumia baadaye.
Yeah. Kule.